Naam, nitoe kongole kubwa kwa wewe ambaye bado umeendelea kubaki nasi kufuatilia Channel 10 Plus, na hii ni Channel 10 Plus habari. Mimi naitwa Juma Mohamed, bado niko na Onesta Morel. Kwa sasa tuangaze habari za biashara na uchumi. Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mizengo Peter Pinda amewataka wajasiriamali kuandika mchanganuo ya kisayansi kwenye bidhaa zao wanazouza ili kumpa nafasi mtumiaji kujua anachonunua kitamsaidia kwa namna gani katika kulinda afya yake, na pia amesema inaweza kusaidia kupunguza tatizo la utapiamlo ambalo bado ni changamoto kubwa hapa nchini. Tuungane na Jimmy Mengele, taarifa yake kutoka jijini Dodoma.
Akiongea na watafiti kutoka taasisi ya utafiti wa kilimo nchini TARI baada ya kutembelea mabanda ya maonyesho ya kilimo Nane Nane, Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Pinda amesema amefurahishwa na kazi zinazofanywa na taasisi hiyo hapa nchini na kuwataka watafiti hao kuwasaidia wajasiriamali katika kutoa mchanganuo wa bidhaa zao ili mlaji ajue anakula nini na kitamsaidia kwenye upande gani.
Ukigeuza upande wa pili, wamekupa kabisa uchambuzi wa kisayansi wakikwambia protini kiasi gani, calcium ni kiasi gani, vitu gani, vitu gani, vitu gani, vyote wameweka na wamekuweka na percentage. Na sasa hivi kama mnavyojua, bado changamoto ya utapiamlo ni kubwa.
Dhana ya ushirika ni kuunganisha nguvu ya pamoja. Kuwepo kwa chama cha ushirika cha usafirishaji ni hatua nzuri ya ongezeko la uelewa wa jamii juu ya umuhimu wa kuungana na kupata fursa mbalimbali. Hayo yamesemwa na mrajisi wa vyama vya ushirika nchini Dr. Benson Ndiege wakati wa maonyesho ya Nane Nane jijini Dodoma.
Sasa hata wasafirishaji wana uwezo wa kuunganisha nguvu pamoja. Wanapounganisha nguvu pamoja, wanatatua matatizo mbalimbali walionayo. Kwa hiyo chama hiki ni moja ya vyama ambavyo sasa hivi tunavipigia chapuo, ambacho ni wana wasafirishaji wale wamiliki wa mabasi tunasema daladala, wanaungana alafu wanatengeneza ushirika wao.
Katika maonyesho hayo ya kilimo, kampuni hodhi ya Mkulazi imeendelea kutambulisha ujazo wa sukari ya Mkulazi kilo moja moja ili kutoa nafasi kwa wananchi wenye kipato tofauti tofauti aweze kupata sukari hiyo ambayo inaongozwa kwa ubora kutokana na kutengenezwa kwenye mitambo ya kiwanda cha kisasa.
Sukari yetu tumeifungasha kwenye ujazo tofauti, tumefungasha kwenye ujazo wa kilo 50, kilo 25 na vile vile tumefungasha kwenye ujazo wa kilo 1 ili kuweza kuwapa wananchi fursa ya kuweza kununua sukari yetu wenye vipato tofauti.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa bodi ya soko la bidhaa Tanzania TMX Juma Leli akitembelea banda la TMX amesema bodi inafurahishwa na kazi zinazofanywa na management ya TMX hasa kwenye kuongeza mazao yanayouzwa mnadani kutoka mazao matatu hadi mazao 10 kwa sasa.
Kwa sisi kama bodi tumeridhika na tumeridhika zaidi kwa sababu ya ukuaji, yani growth. TMX ilianza mazao machache mawili matatu, lakini sasa imeshafika mazao 10.
Nao kampuni ya Maryland Group imetangaza kupunguza changamoto kwa wakulima wa zao la alizeti la kukosa soko la uhakika baada ya kukamilika kwa ujenzi wa mradi wa kiwanda kikubwa cha kuchakata mafuta ya alizeti ambapo kitakuwa na kinazalisha zaidi ya tani 90,000 kwa mwaka.
Na kiwanda chetu kwa mwaka kinazalisha zaidi ya tani 90,000, lakini faida kubwa ya kiwanda hiki kuwepo hapa Dodoma ni kwamba wanufaika wakuu ni kutoka kanda ya kati ambao wamekizunguka kiwanda, kwa sababu kiwanda hiki ni kikubwa nadhani katika Afrika Mashariki.
Nikiripoti kutoka mkoani Dodoma ni Jimmy Mengele wa Channel 10.
Asante Jimmy Mengele. Kwingineko ni kwamba baada ya serikali kuipatia halmashauri ya wilaya ya Makete tani 841 za mbegu za ngano kwa ajili ya kugawa kwa wakulima katika mwaka wa fedha wa 24/25, mkuu wa wilaya ya Makete Kissa Kasongwa ametoa rai kwa wakulima kuongeza jitihada katika kilimo hicho kwa kuwa tayari ngano inayozalishwa wilayani humo imekuwa ni kimbilio la wateja wengi kuinunua kutokana na faida kubwa za kiafya na za kiuchumi. Michael Patrick kutoka Njombe, taarifa yake inafafanua zaidi.
Hayo ameyasema jijini Mbeya katika mwendelezo wa maonyesho ya wakulima, mifugo na uvuvi mwaka 2025 ya Nane Nane kanda ya Nyanda za Juu Kusini, wakati alipotembelea kukagua banda la halmashauri ya wilaya Makete ili kujionea shughuli za utoaji wa elimu kwa wananchi mbalimbali wanaotembelea, ambapo amesema ngano aina ya brown inayolimwa wilayani Makete imeleta faida nyingi kwa mlaji hivi sasa.
Kwa kweli imelipa kwa sababu ngano hii ya kwetu ambayo sisi tunailima ni ngano ya brown ambayo ni tofauti na ngano zingine nyeupe ambazo tunatoa kutoka nje. Ngano yetu ina faida nyingi sana kiafya kwa wagonjwa wa kisukari, wagonjwa wenye cholesterol nyingi, watu ambao wanataka kupungua mwili, inasaidia sana, ina virutubisho vingi. Na hata wazungu kuna kitu wanaita mashed potato. Sisi huku mashed potato tunaita usuge. Tunachukua viazi tunachanganya na ngano, inakuwa kama ugali. Kwa hiyo ina faida nyingi sana, na tunaendelea kuhimiza wananchi wanunue ngano yetu ambayo tumeitengeneza, tumeilima wenyewe.
Baadhi ya wakulima wanaojishughulisha na kilimo cha ngano wilayani Makete wamesema kupitia Nane Nane wananchi wameichangamkia kwa kasi kubwa ngano hiyo.
Huu wa ngano unasaidia kuipa afya ya akili, kwamba masuala ya kusahau sahau ukitumia unga wa ngano ya asili unasaidia kuwa fresh.
Tunawachukua wale vijana ambao ni school dropout au wale walioko mitaani, tunawaambia njooni PASEP camp ili muweze kupata chochote. Kwa hiyo tunawaita kama wanapata ajira, lakini lengo letu ni kuwafunza.
Tuna shamba la ndani la uyoga ambalo zile product zake zimebadilishwa, zimechakatwa na kuweza kutengeneza supu ya uyoga, lakini tumekuwa na uji wa uyoga, lakini vile vile kuna pilau ambalo limetengenezwa kwa uyoga.
Kwa upande mwingine, mkuu wa wilaya ya Njombe Juma Sweda, ambaye pia ametumia wasaa huo kutembelea banda la maonyesho la halmashauri ya Makete pamoja na halmashauri ya wilaya ya Njombe, amepongeza elimu inayotolewa kwa wakulima kulima kwa tija.
Kwa ndio maana tunawahamasisha watu, wananchi watembelee maonesho ya Nane Nane, wajifunze ili wakwamue kutoka kwenye uzalishaji walionao wa kawaida kwenda kwenye uzalishaji mkubwa.
Ila maonyesho haya nimeona yanapendeza, ni mazuri.
Kutoka mkoani Mbeya, mimi ni Michael Patrick, Channel 10.
Asante Michael Patrick. Kwingineko ni kwamba Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI kituo cha Naliendele Mtwara kimeanzisha vituo viwili vya utafiti wa zao la kimkakati la korosho pamoja na mazao ya nafaka ikiwemo ufuta, karanga, kunde kunde na njugu mawe katika wilaya ya Namtumbo na Mbinga mkoani Ruvuma, baada ya kubaini maeneo hayo yanafaa kwa uzalishaji ili kuwasogezea huduma karibu wakulima na kupata elimu juu ya kilimo cha kisasa. Taarifa zaidi na Dita Nyoni kutoka mkoani Ruvuma.
Wakiwa katika maonesho ya siku ya mkulima Nane Nane kwenye viwanja vya Amani Makolo wilaya Mbinga mkoani Ruvuma, mtaalamu kutoka TARI Stella Andrea amesema wamekuwa wakifanya tafiti katika ukanda wa kusini ili wakulima walime kisasa na kufikiwa na teknolojia kwa ukaribu zaidi.
Kwa mkoa huu wa Ruvuma katika kuhakikisha kwamba zao la korosho linawafikia wakulima kwa ukaribu, tuna vituo viwili kwa mkoa wa Ruvuma ambavyo ni mahususi kwa ajili ya uendelezaji wa zao la korosho, na kituo cha kwanza kiko eneo la Paradiso na kituo kingine kiko Paradiso iko hapa hapa wilaya ya Mbinga, lakini kituo kingine kiko Lusewa wilaya ya Namtumbo. Na vituo hivi vimeanzishwa hapa mkoani Ruvuma kwa ajili ya kuhakikisha kwamba elimu au teknolojia za zao la korosho zinafikishwa karibu na wakulima ili wasisumbuke kwenda mbali kutafuta elimu ya zao hili.
Bethentina Kiswaga ni mtafiti wa mazao ya nafaka, amesema mkulima anapotumia mbegu zilizofanyiwa utafiti kwa mazao ya ufuta, karanga, kunde kunde, anaweza kulima eneo ndogo kwa tija akapata mavuno mengi. Hivyo wakulima wanashauriwa kutembelea vituo hivyo kupata elimu.
Kuna umuhimu sana wa kutumia mbegu hizi bora zilizofanyiwa utafiti, kwa sababu watafiti wamezifanyia utafiti, lakini wale wadhibiti wa mbegu bora Tanzania ambao ni TOSCI wamezipitisha, wameziangalia na kuzipitisha na kuona ni mbegu ambazo zinafaa, zinaweza kuleta tija kwa mkulima, kwa maana ya kumpa mavuno ya kutosha kutokana na ukubwa wa eneo aliyolima, lakini pia zinamsaidia mkulima kuto kuhangaika sana kutumia visumbufu vya kuweza kutibu magonjwa pamoja na wadudu.
Kama tunavyojua ni wakulima kanda za wa nyanda za juu kusini hasa Songea wanalima sana yani nafaka pia mikunde. Kwa hiyo tunawahimiza na tunawahamasisha waje kwenye banda letu hapa Amani Makolo ili kujipatia mbegu bora za nafaka na mikunde.
Kauli mbiu ya maonyesho ya siku ya mkulima Nane Nane kwa mwaka 2025, chagua viongozi bora kwa maendeleo endelevu ya kilimo, uvuvi na mifugo. Kutoka Ruvuma, Dita Nyoni, Channel 10.
Naam, taarifa ya mwanahabari wetu Dita Nyoni ndio inahitimisha habari za biashara na uchumi usiku wa leo. Ulikuwa nami Juma Mohamedi, bado niko na Onesta Mole kwenye upande wa tafsiri ya lugha ya alama. Tupate mapumziko mafupi, kisha atarejea hapa ama atakuja mwanamichezo Esther Mtebe kuja kututembeza katika viwanja mbalimbali kitaifa sambamba na kimataifa. Endelea kubaki na Channel 10 Plus.